Wa min asbabi dhayai shabab, na miongoni mwa sababu leo zinazowapelekea vijana kupotea, alfaraghu walmalu, ni ile nafasi waliokuwa nayo, ni ule wakati waliokuwa nao, na ile mali ambayo Allah jalla fi'ula amewapa vijana wale. Na hasa yule kijana anapokuwa ile mali ameipata akiwa katika umri mdogo, mara nyingi ile mali anaitumia kama fimbo kuwadhulumu watu wengine. Atatembea na mabinti za watu, atatembea na wake za watu, atatembea na dada za watu, atafanya kila aina ya machafu kwa kupitia ile mali aliyopewa na Allah. Kwa hiyo jambo la tano, alfaraghu walmal, ni ule wakati na ile mali aliyopewa na Allah yule kijana. Falfaraghu mudhirratun, ule wakati huwa unadhuru mtu. Huu wakati ambao Allah amekupa wewe kama kijana, usipouzingatia unaweza kukudhuru. Wa waktuka in lam tashghalhu bil khairi shaghalaka bisharri, na huu wakati wako usipoutumia katika njia ya kheri, basi huu wakati utakushughulisha wewe katika mambo ya shari. Walmalu fitnatun, na hii mali leo Allah aliyotupa ni mtihani, ni fitna. Usione umepewa mali ukaona umependwa sana na Allah. Yule ambaye kanyimwa mali na Allah eti amechukiwa na Allah. La, hiyo mali ambayo Allah anatupa huwa ni fitna na mtihani juu yetu sisi wanadamu. Faman istakhdamahu fi ta'ati Allah, yule ambaye mali ataitumia katika njia ya kumtii Allah jalla fi ula, kana almalu ni'matan, ile mali kwake itakuwa ni neema, saadatuhu fi bulughi aljannati, itamsaidia yeye kufika kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Ukiitumia mali yako vizuri kijana, ukiitumia mali yako vizuri ewe mu'min, basi hii mali inaweza kuwa ni njia na sababu ya kukufanya wewe ufike kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Waman istaghallahu fi ma'siyati llah, na yule ambaye ataitumia hii mali katika kumuasi Allah jalla fi ula, wa amila fihi bima la yurdihi, kana almalu nikmatan tasuquhu ila an-nar. Na yule ambaye ataitumia hii mali katika kumuasi Allah jalla fi ula, na akafanya ndani ya hiyo mali mambo yasiyomridhisha Allah jalla fi ula, kana almalu, itakuwa mali yake niqmatan, ni adhabu, ni matatizo, tasuquhu ila an-nar, yanampelekea kuingia katika moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, likulli ummatin fitnatun, kila umma ambao umeletwa hapa duniani, umma huo una mtihani wake, una fitina yake umma huo. Wa inna fitnata ummati almalu, na hakika ya mtihani na fitna ya umma wangu ni hii mali ambayo watu wanapewa na Allah jalla fi'ala. Ndio maana nasema usione umepewa mali ukiwa ni kijana bado mdogo kabisa ukasema ah, Mwenyezi Mungu ananipenda. Hapana, wakati mwingine mali uliopewa na Allah ni fitna, ni mtihani. Allah anakuangalia mali hiyo utakwenda kuitumia vipi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 3223. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2336. Ayuha shab, ewe kijana, ya man wahabaka Allahu aqla, ewe ambaye Allah amekupa zawadi ya akili, tafakar fil hali alladhi wasalta ilayhi, ebu fikiria katika ile hali kama kijana ambayo umefika nayo kwa sasa. Hal anta radin an wad'ika wa hayatik, je, uko radhi katika sehemu uliyojiweka na maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa? Wewe kijana, jiangalie yale maisha ambayo unayoyaishi kwa Sasa umeridhika kuwepo katika hayo maisha ya kumuasi Allah jalla fi ula? Umeridhika katika nafasi ya kumkosea Allah jalla fi ula? Tafakari vitu kama hivi. Ala ta'tabiru biulaika alladhina saqahum ad-daya'u ila mahaliki, mbona usikae na kuzingatia kwa wale ambao kwamba upotevu umewapelekea katika mambo ya kuangamia? Ni vijana wangapi juu ya kupotea kwao ndo ilikuwa ni sababu ya kuangamia leo? Vijana wangapi? Mifano ipo mingi ambayo ipo hai, vijana ambao waliopotea wakaangamizwa katika ulimwengu huu. Kwa nini usiwe na mazingatio juu ya vijana wenzako kama hao? Wa kaifa dayau mustaqbalahum, vipi waliupoteza mustakbal, maisha yao ya baadaye. Wasau ila ahlihim, na wakakosea familia zao. Wa aurathuhumul humuma wal ahzana, na wakaenda kuwaachia na kuwarithisha wazazi hao mawazo mbalimbali na huzuni mbalimbali. Mzazi yule ambaye kampoteza kijana wake, kila akikaa anasema laiti ningekuwa na kijana wangu kwa sasa, basi wallahi ningekuwa na moja mbili tatu. Lakini kwa sababu ya maisha mabovu aliyokuwa nayo, maisha ya wizi, maisha ya uzinifu, maisha ambayo ni ya ujambazi, imepelekea kupoteza maisha yake. Leo mzazi kila akikaa huwa anamtafakari yule mwanawe, engekuwepo leo mwanangu, engekuwa wapi, engenipa msaada wa kiasi gani? Ayuha shabu, ewe kijana, innal umra yamdhi saria, hakika ya umri huu unakwenda kwa haraka. Jana imepita, sio? Upo leo, unatarajia hii leo utaimaliza wewe. Kumbuka ile jana iliondoka hairudi tena, ndugu yangu katika imani. Umri unaondoka kwa haraka huu. Fastaghilla shababaka fima yanfa'uka fi dunyaka wa ukhrak, utumie ujana wako katika kupata mambo ya faida katika upande wa dunia na kesho akhira. Fallahu sailu kulla shabin, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kila kijana an umrihi fima afna, umri wake aliumaliza vipi, wa an shababihi fima abla, na atakwenda kumuuliza ujana wake ameusambaratisha na kuuchakaza vipi huyo kijana. Usione kwamba mimi ni kijana kwa sasa, unaringa, unapita na kila mwanamke unayemtaka, unamkaba kila unayemtaka, unafanya kila unalotaka kwa sababu ya nguvu ulizokuwa nazo. Yaumal qiyama la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'i, hakuna mguu wa mwanadamu utainuka mpaka aulizwe mambo manne, na miongoni mwa hayo mambo manne, wa an umrihi fima afana wa an shababihi fima abla, umri wake kautumia vipi na ujana wake kaumaliza vipi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2417. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 946.